Ya kijamii. Leo sio kesi, nikakutana naye weekend fulani ya Kinyamwezi kupiga naye story. Leo hii tuite Blue Monday au Red Monday au weekend fulani, naona nyekundu zimetawala ndugu yangu.
Eh bana, hii sasa hii si leo Jumamosi leo. Kwa hiyo hizi Saturday.
Saturday.
Eh, hizi Saturday tunapoa zetu, tunapumzika. Ila ndio hivyo sasa watu wanataka habari, hakuna namna.
Yeah.
Inakuwaje bwana Kibwana?
Bwana, kama kaa harakati ni aje, long time kidogo katikati hapa tujaonekana kabisa.
Tukapotezana lakini it's all good. Majambo yakiwepo tunazungumza.
Kama kawaida bwana, mimi huaga mguu wangu nikitimba hapa na kufahamu kwa sababu ni daktari na unapiga upupu mitikasi fulani na watu wanaelewa kitu ambacho unakifanya. So huu mguu wangu hapa ni kuhusiana na issue zima za wasanii, kitu ambacho wanavifanya, lakini pia of course ni kupongeze pia, naona influencer kubwa sana ya watu mbalimbali wakubwa, ukaribu wako na Diamond, lakini pia Diamond watu wake wa karibu wakionyesha love kwa kitu ambacho unakifanya. Hii kwako inaleta picha gani hasa ukiona love kama ile, watu wana respect? Juzi kati niliona pia comment za watu mbalimbali pia kuhusiana na kitu ambacho unakifanya. Kwako inakuja tiki gani?
Mguu wa kutoka, Mungu ni mwema, amebless. Na hiyo ni ufanyaji tu wa kazi kwa bidii, hakunaga jambo lingine mzee. Ukiwa unafanya kazi kwa bidii, lakini vile vile ukiwa na njia yako, ukitengeneza njia yako, ukiwekeza nguvu kubwa, ni lazima hao watu watakuja tu, kwa sababu wenyewe pia sio Mungu, unaelewa sijui. Wanapenda vitu vizuri, wanajaribu kuangalia kitu ambacho mtu anazungumza kina make sense na kina faida kwenye game, so obvious lazima watakuwa washikaji zako. So mi naheshimu sana na kuhusu Diamond, by the way, huu mwezi wake wa kuzaliwa, so unafahamu Oktoba 2 kila mwaka huwa anaazimia miaka kadhaa ya kuzaliwa, na this time around amefikisha miaka 36, miaka zaidi ya 16 kwenye game sio kitu kidogo, na still yuko pale on top.
Yeah, of course. Sio mchezo.
Kwa hiyo ni kitu poa sana. Ni kama baba sasa kwenye muziki wa Bongo Flava, sijui kama umenielewa.
Nakubali. Sasa tu
Sio tu baba kwenye nini, kwenye masuala ya muziki, lakini unaona sasa hivi namna ambavyo hata idadi kubwa ya watu wamekuwa wakimkimbilia kwenye mambo ya kimisaada. Umeelewa? Sijui juzi alikuwa Mbeya pale kamsaidia yule mama milioni 2.5 milioni. Akarudi tena, umeona misaada ambayo ameitoa back in the days 2016 18 alimpa mama yule bajaji Tandale kwenye siku yake ile ya kuzaliwa pia, sijui kama umeelewa. Lakini pia siku hii ya kuzaliwa katoa milioni 37 kwa producer Bacteria kwenda kutibiwa India.
Of course. 37. Na utaratibu wake.
Ni utaratibu wake rasmi. Bob Junior huyu hapa anaumwa, lakini vile vile analitaja jina la Diamond. So unaona amekuwa zaidi ya mwanamuziki, anaenda kuwa sasa kama mtoa msaada mkuu wa taifa, which is mimi nikasema, na nilikuwa natamani nimshauri pia kwenye hii siku yake ya kuzaliwa, ni muhimu sana kuna haja ya Diamond kuanzisha NGO ya kusaidia watu.
Saidia.
Yeah, hiyo ni real kabisa, kwa sababu hata kila siku kutoa pesa mfukoni sidhani kama ina afya. Hata kama ana pesa kiasi gani, tunafahamu Diamond ni billionaire, it's okay, lakini anapokuwa na NGOs au taasisi inakuwa rahisi, pesa inayotoka 100% haitoki kwenye mfuko wake, inawezekana kwenye makampuni mengine ambayo yanakusanya, umeelewa, sijui kwa sababu ya kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Kwa hiyo unaona sasa hivi kila mtu akiumwa, msanii akipata changamoto, jina lake la kwanza Diamond, nisaidie, nisaidie. Sasa atasaidia mmoja mmoja kwa kutoa pesa yake mfukoni mpaka lini? Kwa hiyo aianzishe hiyo Nasibu ama Diamond Foundation, Diamond Angels special kwa ajili ya kusaidia Watanzania ambao wana mahitaji maalum.
Pengine labda kuna watu wengi ambao wamewasaidia, lakini sio wote ambao wanamentioniwa. Kuna baadhi ambao wapo. Nilishai kuzungumza jamaa moja ambaye alishai pia kusaidiwa na Diamond Platnumz, akasema pia inaweza ikawa pia kwa sababu sisi ni watu ambao tumejitokeza, kwa sababu tulionekana kwenye media kwamba tumesaidiwa na Diamond, lakini kuna watu wengi sana ambao jamaa amewapush mkono, amewasaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini hawajatajwa, hawajahusika kwenye kutajwa. Hii inaleta maana gani haswa msanii akiwa anasaidia watu alafu watu wengine wanatulia, lakini tayari ulishasaidiwa na msanii huyo?
Sio mbaya kwa sababu hata yeye mwenyewe nadhani kuna wakati huwa hataki kutajwa. Mimi na ushahidi wa matukio baadhi kadhaa ambayo Diamond yeye alikuwa hataki jina lake litajwe kuwa amehusika kwenye kusaidia.
Too much sana.
For instance, issue kama ya Chidi Benz, Diamond ametoa pesa kwa Chidi. Wewe fuatilia. Ndio maana unaona hata kwenye interview yake siku moja aliwahi kusema, bwana, namshukuru mdogo wangu Nasib, Alihusika kupata naniu chips mayai wakati yuko soba, na baada ya kutoka akapewa kibunda, lakini hujamsikia Diamond akisema popote.
Alihusika mchango kidogo kidogo, watu wakaelewa.
So misaada inatoka kwa watu wengi sana, sio tu hao ambao unaona kwenye kamera, wengine hawapo kwenye kamera. That's why mimi nasema kwamba kuna haja ya Diamond kuanzisha hiyo foundation ambayo kwanza itaacha legacy kubwa na watu wataendelea kumkumbuka zaidi kwa kusaidia zaidi. Hii ya mtu mmoja mmoja, na mimi sijawahi kuona kiukweli msanii ambaye anatoa misaada kama yeye.
Ndio unaona Diamond.
Labda wengine wanatoa waonyeshe, lakini kwa watu ambao tunawaona, nafikiri Diamond imekuwa too much. Na hata ukijaribu kuangalia ule mtiririko wa wasanii ambao wamewasaidia ni wengi sana. Kwa hiyo mimi natamani sana sasa kupitia birthday hii ya miaka 36, ushauri wangu kama Dr.
Wengi sana.
Upupu, na nitafurahi kama akilipokea ili aanzishe foundation maalum, Diamond Foundation, ambayo itakuwa special kwa ajili ya kuempower watu wanaohitaji, wenye uhitaji maalum. Mtu anaweza akipata tatizo sawa, asimface Diamond moja kwa moja, lakini akaenda kwenye foundation ya Diamond akapata msaada. Sio kama umeelewa.
Kitu kizuri sana ambacho umekizungumza pia, pengine linaweza likawa ni wazo zuri au pengine ulikuwa walifahamu, so ili tukilichukua tukiwapelekea, kuna kitu kinaweza kikaongezeka. So last week tulikuwa tunazungumza kuhusiana na miundombinu ya namna Bongo Flava inavyokuja na staili mpya za mziki ambazo zinakuja. Tukagusia ngoma ya Zuchu Amanda, imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo watu wengi first time Zuchu alivyokuwa alivyoitoa watu waliiponda sana kulingana na namna ambavyo uimbaji wake ulivyokuja, watu walikuwa hawajauelewa kwa sababu ilikuwa ni first time pia kuletwa kibongobongo Tanzania. Lakini baada ya kupiga story na wewe ukaniambia pia huu ni mziki mpya ambao pia tulikuwa tunauona Afrobeat, wakina Niger, wakina Rema walikuwa wanapiga sana hizi ozeba. Kwa hiyo kibongobongo ilikuwa kama ni kitu kipya sana, lakini sasa hivi baada ya kufanya remix na msichana kutokea Jamaica of course, Spice au sio bana, sasa hivi moja kati ya ngoma ambayo imeshatajwa kwenye moja ya chart kubwa sana Billboard na imeingia kwenye listi.
Pies.
Wewe uliona wapi na uliona nini kwamba hii ngoma inaweza ikaja kuwa kubwa sana na namna midundo ambayo Zuchu ameifanya mpaka sasa hivi ngoma tunavyozungumza inaendelea kufanya vizuri kwenye hizo digital, lakini pia imeingia kwenye chart kubwa sana za muziki?
Kwanza nashukuru ndugu yangu kwa kukumbuka maneno yangu. Yes, asante sana kwa sababu mimi nimekuwa nikizungumza mambo mengi sana. Wewe unajua wakati nayazungumza watu wanaona kama vile ni issue personal na matusi yanakuwa mengi sana. Lakini after time vitu vikija kutokea ndo wanasema, "Ah, bwana Haja ulisema." Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuona mafanikio ya wimbo wa Amanda ya Zuchu. Japo wengi walikuwa wanaita kama wakawa wanasema bwana wimbo una makelele mengi. Mimi sikuona makelele kwa sababu ya mtindo mpya. Na mtindo mpya mara nyingi huwa unakuja na wakati unausikiliza mara ya kwanza ni ngumu kuupokea. Kwa hiyo nilisema Amanda itafanya vizuri sana hasa hasa international, sio Tanzania, kwa sababu Tanzania tuna miziki yetu ambayo tumeamua kuikumbatia na kuichagua hiyo hiyo, lakini mataifa kama West huko Kenya tu hapo unaona Amanda ambavyo amefanikiwa, umeelewa sijui. Nikasema hii inaenda sehemu. And finally hata wakati ambako Zuchu ametoa remix na Spice, nikaja tena nikasema mimi, watu wakasema Spice bwana haimba kitu gani bwana, nikasema Spice nikaimba vizuri kutokana na aina ya mziki wenyewe, lakini vile vile unaona ule ubunifu wao, wanatamani kujaribu njia mpya ili waone huu mziki utafanikiwa ama vipi. So nikasema hii inaonyesha sisi pia tunajaribu kutengeneza vya kwetu. Sasa tukiwa tunatengeneza vya kwetu, tusio watu wa kukosoa zaidi, tusio watu ambao tunabeba negativity zaidi ya positivity. Kwa hiyo nilipongeza hata ile collabo ambavyo ilikuwa imetokea na Spice. So finally unaona chati za Billboard zinamtaja Zuchu, zinataja ngoma ya Zuchu Amanda kuwa kwenye top 10 ya
Top 10, unazungumzia top 10.
hizo top 10 za raga, kwa sababu unajua Spice kule kwake anafanya sana hii ni dancehall pamoja na raga, umeelewa sijui. Kwa hiyo inaingia huko, so watu wajifunze hilo, ku appreciate, kuwa wavumilivu na kusupport vitu ubunifu mpya ambao unatoka kwa wasanii wetu wa ndani, na hicho ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nimemaanisha. Kwa hiyo ngoma ya Zuchu, ona maajabu yake, licha ya kupondwa sana na watu, ndo wimbo ambao umeondoka zaidi kwa Zuchu international kuliko wimbo mwingine wowote. Na what if sasa likitoka tena kombola lingine labda remix na msanii mwingine mkubwa pale pale Marekani. Maana we are still growing. Kwa hiyo Wasanii hawa mimi ninamtazama Zuchu kama mastermind na mtu ambaye anakuja kuleta mabadiliko makubwa. Although tunafahamu miziki ya kukimbia na tempo ya namna hii ilitokea kwa Toto Badi Mario, then Zuchu aka jump in, tumemwona sasa hivi Harmonize, tumemwona Jay Melody. Ni miziki mizuri sana na Zuchu mimi nimpongeze, mwanamke jasiri kupitiliza. Ni mwanamke ambaye ana uwezo, okay, ni mdhaifu pia ukimpiga lakini sio mtu ambaye analiacha jambo lake.
Haja.
Yaani ataumia, it's okay, lakini mimi siliacha, anakomaa nalo. Kwa hiyo ukiangalia hata uwekezaji wa promotion kwenye ngoma ya Amanda utanielewa hichi ambacho nazungumza. Ni mtu ambaye anaamua, mimi nafanya jambo langu nafanya. Na kweli amefanikiwa. So look at now.
Kwa unachokizungumza nilishai pia kusikia story moja ya Zuchu pia mwenyewe ilishakiri kwamba asilimia kubwa sana ya kazi nzuri, kazi zote ambazo anazifanya, consistency ya kufanya mziki wake, asilimia kubwa na play part yake yeye mwenyewe, ategemei sana record label. Record label ni kwa ajili ya kumsimamia vitu mbalimbali na kumpa limit ya kazi ambazo anazifanya. Hii inaweza pia ni moja ya sababu ya msanii kwenda mbali sana na kuonyesha ubora wake kwa kitu ambacho anakipambania mwenyewe kulingana na kitu anachokintroduce, kusipokuwa na mtu yote ambaye anamsimamia.
Yeah, ni 100%. Kwenye interview ya Sallam SK na Dozen Selection alisema Diamond ni meneja namba 1. Yaani yeye kwanza ndo meneja mkuu, alafu wengine wanafuata. Kwa hiyo chochote unachofanya lazima wewe uwe mtu wa kwanza kupambania jambo lako, hata kama upo kwenye record label. Wangapi tumeona walikuwa kwenye record label lakini hawafanyi vizuri. Kwa hiyo tunaanza na wewe msanii. Una uwezo gani wa kujipambania, kujiongeza, kutafuta connection? Record label ipo tu pale, kila mtu pia yuko busy na mambo yake. Huyu Diamond yuko busy na soko lake la kimataifa.
Sema umtegemee huyo huyo.
Ukimtegemea huwezi kwenda, so lazima uwe na team pia ambayo inakupambania. Kama hivyo unaona Zuchu, nyuma ya Zuchu kuna mtu kama Kim Kaindo, yuko Shamira, umeelewa sijui, na watu wengine. Yeye mwenyewe unaona uchapakazi wake. So Zuchu ni moja kati ya wasichana pekee Tanzania ambao wanapiga kazi kinoma noma. Yaani ile kinoma noma. Na wafanya kazi kinoma noma wengi wanafanikiwa. Tafuta historia ya wasanii wote ambao wanapambana kweli kweli kwenye kazi, wanafanikiwa.
Tukigusia hapo hapo tukienda upande wa pili pia Joscat bana, I think jana pia kwenye mitandao ya kijamii kumezua clip mbalimbali zikimuonyesha iliyokuwa msanii wa Konde Gangs, nikiwa namaanisha Ibra, alikuwa yuko chini ya Harmonize. So kuna video zake nyingi sana zikiwa zinapostiwa, lakini pia kuna interview mbalimbali ambazo ilikuwa anazifanya, maneno yakawa yanalinganishwa na interview zake za nyuma kwamba mbona kama ubao umegeuka tena. Na labda nikuulize kitu kimoja hivi, ni sawa msanii akitoka kwenye record label ambayo imemlea mpaka ikamkuza jina na kutoka kuizungumza vibaya?
Sio sawa. Sio sawa. Mimi bwana, tena jana tu niliandika kitu kwenye Instagram yangu nikasema tujitahidi sana kuwa na akiba ya maneno. Akiba ya maneno, tusiwaseme watu sana vibaya, tusinunue ugomvi ambao haukuhusu. Kama msanii, unaona wewe msanii mwingine labda rafiki yako ama bosi wako hapatani na msanii mwingine, wewe unaubeba huo ugomvi, which is very bad, kwa sababu haujui kesho yako. Yule unayefanya naye kazi sio ndugu yako. Kuna mtindo tu wa kujisahau, watu wanahisi kwamba okay, huyu amenichukua amenisign kwenye record label, sio tena mfanyakazi mwenzangu. Watu wanahisi kwamba huyu ni kama vile kaka, kama baba. Ndicho ambacho kinawakosti. Nilitoa mfano huu jana baada ya kukutana na clip moja ya Ibra alipokuwa anahojiwa kwenye Planet Bongo. Aliulizwa kuhusu Diamond kukutana naye studio kwa S2 Kids na nini. Kuna namna ukimsikia Ibra unaona kabisa alikuwa anamvunjia heshima Diamond. Yaani ile ilikuwa ya muda mrefu kidogo.
Interview ya nyuma ile.
Yeah. Alikuwa anamvunjia heshima mzee mzima Simba.
Mkubwa.
Lakini imagine, angalia after kutoka Konde Gang maelewano hayakuwa mazuri. Sasa hivi anazungumza wazi kwamba Diamond kamsaidia. Siko umeelewa?
Nini?
Kwa hiyo Diamond angekuwa mtu wa kukunja, labda Ibra angetupwa nje ya chaki. Lakini kwa sababu ndo brother na tunamjua tabia yake ya kukunjua vitu na kusaidia, kamsaidia. Tubakisha akiba ya maneno.
Ya maneno.
Japo kwenye hili la jana hili la nani la Ibra. Ibra mimi kiukweli sijaona sehemu ambako ameteleza.
Na hata niliandika kwenye peji yake, nilimpongeza sana. Ameonyesha maturity, ukuaji. Ni vitu vya kawaida sana ambavyo amekuwa akivizungumza na alikuwa anajibu maswali ya waandishi wa habari, which is normal kuliko mtu mwingine angetunga na ngoma kama ambavyo Harmonize alikuwa ametoka WCB by that time.
Katunga hapo kuna ngoma jembe mkanda mzima,
Sijui wapo, sijui jeshi, vijembe vingi, mkanda kama taarabu, unakaa airport unazungumza mabaya mwingine saa zima. Unanielewa sijui?
nakuelewa vizuri.
Ile haikuwa mbaya na ndio maana mpaka leo sijui, lakini huoni mahusiano yale yaliyoshiba ya Harmonize na Diamond kwa sababu ya vitu ambavyo Harmonize alivifanya wakati anatoka WCB. Kuna kesho ambayo hatujui, tunaweza tukasimama wenyewe ama tukataka tena backup ya watu waliotusaidia before. Kama unavyomuona Rayvanny, Vanny Boy katoka, still anaendelea kupata neema ya Diamond. Nesa Nesa hizo makolabo zinamrudisha kwenye game na vitu vingine, sio kama umeelewa. Kwa hiyo hata Ibra aendelee hivi, amheshimu Harmonize, ni baba yake.
Kwa hiyo ukiwa unamaanisha pia alichokifanya akakosea ama yuko sahihi kwa namna alivyotoka, na kama imetoka kuna njia nyingi za kutoka, pengine labda imetoka kwa ugomvi au kwa ubaya, lakini kwa wema, lakini umeachiwa vizuri, japokuwa wewe hujaridhia sana. Kwa hiyo alichokifanya vile, kwa maongezi ambayo ilia target kwa bosi wake wa zamani Harmonize, wewe kwako hii iko sawa kabisa, yani unatia neno gani hapo?
Yale ya nyuma tuliyachambua tayari na mimi sitaki sana kwenda kule. Hakunaga, nadra sana watu wanaachana kwa wema.
Sawa.
Yani kwa sababu ni mambo ya kibiashara. Kushindwana kwenye biashara mara nyingi ni vita. Huwa unakuwa ni ugomvi. Sasa kuyazungumza mabaya upande wa pili ni busara zako binafsi. Unaweza mkagombana ndani. Unajua issue sio kugombana, watu wanagombana. Kuyatoa mambo nje kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, unamchafua mwingine, ile ndio mbaya. Which is mimi nimemuona Ibra amekuwa matured kwa sababu ona anasema kwamba kumbe ilikuwa bado hawajamalizana vizuri kwenye kufunga hesabu za makaratasi. Ibra aanze kumiliki sasa kazi zake rasmi na aanze kupata pesa. Hii miezi yote itoka tumesikia hizo back and forth, lakini hujamsikia akisema popote. Ndio ukubwa wenyewe huo. Kaja kuzungumza kwenye exclusive interview na waandishi wa habari kwamba bwana, kuna vitu bado tunaviweka sawa, once vitakapokamilika tunategemea kwenda kila mtu afanye maisha yake. Sio kama umeelewa. Kwa hiyo ni ukuaji na wasanii wajifunze vile. Bob Junior huyu hapa leo anaomba msaada. Sio kwa ubaya, lakini imagine what if kama huko nyuma aliwahi kumsema vibaya Diamond, ambaye leo hii Diamond ndo msaidiaji mkuu nimesema hapa wa taifa. Umeelewa sijui?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna wakati unamsema mtu vibaya, lakini kesho utahitaji msaada wake. Chidi Benz tunajua matatizo alikuwa anapitia. Mara ngapi amemsema vibaya Diamond? Lakini Diamond yeye ndo amemsaidia. Kwa hiyo kubakisha akiba ya maneno, hata wasanii wote ambao wanatoka kwenye record label wajue kwamba kuna kesho. So wasipende kuingilia ugomvi ambao huwahusu, lakini vile vile wasitengeneze chuki na watu ambao wapo kwenye game na potential, kwa sababu kesho wanaweza wakaangukia kule kule walikotoka. Sasa hivi unaona anazungumza kuhusu mimi niko tayari kusaniwa record label ya Wasafi na nini.
Sasa bana, Upupu, mimi nahitaji pia neno lako moja la mwisho, kwa sababu wewe ni moja ya watu pia ambao unafuatilia muziki, lakini pia juzi kati tumepewa blessing mara ya kwanza pia kuingia hip hop kwenye nominees za Grammy. Hii imekuwa exclusive sana na mashabiki walishangaa kuona wasanii baki akiwemo pia Fid Q, AY kutajwa kwenye vipengele vya Grammys, na watu walikuwa wanasubiria pia Grammy kuja Tanzania, pengine ndo inaweza ikawa ni mwanzo mzuri pia. Una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Nimeona kwanza nampongeza AY Fid Q, Fid Q kwa kuwa watu wa kwanza kwanza kabisa ngoma zao kupata consideration ya Grammy Awards.
Master.
Umeelewa?
Kuelewa hiyo.
Still nomination hazijatoka, so ule wapo bado kwenye mchakato, kwenye mchujo, lakini hatua za awali wamefanikiwa na ngoma tayari zimetangazwa na Grammy wenyewe. So ni CV moja kubwa sana.
Ulitegemea kwamba ngoma ambavyo ilivyotoka mapokezi ilikuwa madogo, alafu baada ya siku ikatajwa kwenye Grammy, kwa sababu mapokezi mwanzo ambavyo ngoma imeachiwa AY na Harmonize ilikuwa kama mapokezi watu ilipuzia kabisa yani. Lakini baada ya Grammy watu wakaanza kuipa jicho la tatu kwamba mbona kama hii ngoma ina kitu, kwa nini imeingia kwenye Grammy?
Mimi sikutegemea kiukweli, lakini hii haipingiki kuwa zile ngoma kali, quality yake si mchezo. Siko umeelewa? Zina ubora na zina upekee wake. Na najiuliza kwa nini Me Too hawakuisubmit Grammy. Me Too ina Yani ile ni yenye viwango vya Grammy kabisa.
Save kabisa.
Ukisikiliza ile ngoma ina kila kitu na Kiingereza kile. Kwa lugha mama ya kidunia imeimbwa mle. So nafikiri kuna kauli moja nimeizungumza na nitaisema kwenye podcast yangu. Sijui labda watu wasinielewe vibaya. Lakini mimi sioni kama tuzo za Grammy ndio mafanikio ya mwisho ya msanii.
How?
Okay. Sio roho mbaya kwa sababu siwezi kumletea roho mbaya bra zangu AY, amenizidi vitu vingi, FDQ. Lakini kwa mtazamo wangu mimi sidhani kama tunapaswa kufocus sana na Grammy. Focus iwe kwenye kulitangaza taifa hasa kimuziki, lakini vile vile natamani sana watu wa focus na kuacha legacy.
Legacy title.
Legacy umo. Legacy ya kwa namna gani? Legacy kwenye upande wa kuzalisha talent nyingine nyingi zaidi ambazo zitashambulia soko la dunia, na wala sio msanii mmoja ambaye ataenda kushinda Grammy duniani.
Jaribu kuelewa.
For instance, kumezuka hapa mjadala baada ya Fid Q AY ngoma zao kuingia Grammy. Sio?
Yeah.
Watu wanaanza sasa kama vile wanamdisrespect na Diamond kabisa kwamba wewe bwana uko wapi?
Kongo yote huo.
Wewe unajifanya ndo unajua, mbona hatukuoni Grammy? Wameenda wakina Fid Q na AY. Diamond amefanya mambo makubwa kwenye muziki kuliko hata hiyo heshima ya tuzo ya Grammy ambayo sisi tunaitaka. Ndio maana nikasema focus iwe kwenye legacy ya muziki. Sawa, Grammy inaweza kuwa ni part of legacy, lakini ukishashinda Grammy, so what? Kama taifa tutafanikiwa, sawa, tutakuwa hapo, tutatajwa bwana from Tanzania, ndio jina linaendelea kukua. Lakini kwenye maeneo kama haya ambayo unaona tunapaswa kuzalisha vipaji vipya vya wasanii, tunapaswa kupambania maslahi kwanza ya ndani ya wasanii. Sioni kama Grammy ikiwa ndo, yani inakuwa kitu cha mwisho. Na hata wasanii wetu wanaoingia tuwapongeze, ila hata ambao hawajaingia tusiwadogoshe, kwa sababu tuna mifano halisi. Wasanii wengi tu duniani wakubwa wazuri walioacha legacy kubwa hawana tuzo za Grammy. Snoop Dogg hana tuzo, sio tu mbele, hata Bongo hapa Mr Blue Baisa hana tuzo, lakini mchango wake unaonaje kwenye game? Tupac hana tuzo kaka, na ndo anaongoza kuwa rapa wa kwanza mwenye ushawishi duniani ambaye ameacha mazao yake mengi, watu wanaishi lifestyle ya Tupac toka miaka ya 96 huko anafariki mpaka leo. Siko umeelewa? Hana tuzo huyo.
Ukiwa na maana pia, ukiwa na maana kusema kwamba Grammy sio sababu kubwa sana ya mziki kuwa ukiwa unamaanisha mziki kuwa na legacy ya kuonekana katika mataifa mbalimbali.
Hapana, kuonekana inaweza ikaonekana, lakini vile vile lazima tujue pia, tujue anaenda kushiriki hizo tuzo za Grammy ni nani. Yaani sijui kama unaelewa.
Aje unanitafutia ugomvi aje.
Ah, sio ugomvi, yani ndio ukweli. Kuna msanii anaweza kaenda.
Ukiwa na maana kwamba wanaenda kushiriki hawa deserve ama.
Kaka usininukuu vibaya. Sina maana hii.